Single mother, mi nakusalimia tu tena kwa sinaona ni kama hii msimu ni kama ya masingle mother kuangukia mabwana. Ehe, by that tunataka kusema hey, ni kama mtu amekumbukwa. Umekumbukwa, si ndio? Kama wewe unajua umekumbukwa, nataka tu kukuambia siri moja tu yenye itaweka hiyo ndoa yako iendaende, na msianze kuniuliza inaendaenda ama inaenda kabisa. Iendaende na iwekaweke. Ile kitu utakuwa naye ni private. Huyu bwana yako kama unajua si church wedding mmefanya, be private, usifunguke roho sana wewe, eh? Unafunguka roho ya nini? Ati roho unafunguka, unajua kwenye nilitoka, nilikuwa napigwa huyo bwana nilimwacha kwa ajili alikuwa ananipiga sana. Eh, ati huyu bwana nilimwacha cause alienda akanya, nikajua ndio umemwacha huyu. Sasa ni malaika huyu, akupigi, si ndio? Kwani yule mkioana wa kwanza alikuwa anakupiga? Si alirudi kwanza huku katikati? Kwani we hujui huyu ni mwanaume? Kwani mwanaume mgani ataanza kukupiga kwanza? Hii nataka kukuoa na unajua unanikosea na kupiga makofi kama tatu. Hakuna kitu kama hiyo. Mtu yoyote anaolewa anapembelezangwa na malaika mwingine hapo, anapembelezwa mpaka anaingia box. Tafadhali usishinde ukishinda ukifunguka roho, unajua kwetu sister yangu ametupwa na bwana, mama yangu hata ni kama wako na baba. Wacha kusema, wacha ajue kukifika hiyo wakati, wacha hata ajue through mtu mwingine, lakini wewe usikawahi toboka. Ndio siku ile akitoboka, wewe unamuuliza ulihakikisha na nani? E, ulihakikisha na nani? Lakini wewe kumhakikishia kuko hivi na hivi ya nini? Na ukisikia mwanaume anakuuliza mambo ya kwenu sana sana na ni kukuoa na kuoa, muulize swali moja, ni mimi unataka kuoa ama ni watu wetu? Muulize hiyo swali. Kama anataka kukasirika, si akasirike, ujue mapema, eh? Ati sasa anataka kukufanya research, eh? Anakuona ukiwa na single watoto, watoto uko nao hapo, ana expect nini? Si ajue mlikosana na bwana mwenye mlikuwa naye na ukakaa single. Maswali ingine ni ya nini? Si ajue umepitia mashida kulea watoto wakafika hapo, hata kama si wakubwa sana, hata kama ni wadogo, umepitia, ndio maana uko nao watoto mpaka saa hiyo. Yes. Tuache kushinda tukiulizana maswali na kushinda tukifunguka funguka roho. Ukiulizwa maswali na usikie huyu mtu ako na maswali mingi, jiwekea question mark. Leave that person. Wachana na huyo mtu hata kama yeye ni mafuta anatoka anatoboka kutoboka, na hata kama anakupea peace kiasi gani, achana na yeye, achana na yeye, eh? Endea mtu anakuoa ukiwa fresh, alikukuta ukiwa peke yako. Mambo ya past yako anakuuliza kama nani? Anakuuliza mambo ya past kwa nini? Uliachana na mwenye uliachana naye, hata yeye labda alikuwa na bibi waliachana. Wewe umemuuliza? Wewe una shughuli gani na mwenye aliwachwa? Shughuli gani? Eh? Nowadays we are minding our own business. Ile kitu inawahusu saa hiyo hiyo ndio mnafaa kumind maisha yenu, mambo na familia ni siku ile ataenda kwenu ushago. Eh? Wewe ni single mother, aanze kuulizia, eh? Hujui kuna mtu mwingine amekusikilizia wivu sana, amesikia wivu, amekuonea wivu vibaya sana kazini yako. Anatamani tu aone huyu bwana yako na aropoke kuropoka. Wivu ya family members, wivu ya makazini, wivu ya maanti. Wameona hapo umeanza kuletwa na Prado hapo. Eh, kiwaru imewashika, wanaona kuna mwenye amengeolewa, mwenye hata hana watoto, wewe uko na watoto na nikuangukia umeangukia. Mwingine ni wivu, washindwe na washindwe kabisa. Masingle mothers lazima waolewe. Ile kitu hatutaki ni kutoboka, wasitoboke maisha yao. Wacha huyu mwanaume amekuoa atoboke wangwe na huku, wewe usitake kujua, kitaka kutobokewa atobokewe, na hiyo ndio maisha masingle mothers wanaenda kuishi na wanaenda kuolewa wakiwa wasichana na hiyo style, wakiwa single.